Sema wamtaji Mungu, wanaenenda na zao, wanapofika mahali wanataabika, njaa inaingia, dhoruba inakuwa. Lakini nataka nimekuja kukutangazia Yesu mwana wa Daudi, yeye ndiye peke yake aliye na uwezo wa kukulisha. Yeye atakupea kazi na kupatie chakula. Yeye atakupea kazi na kusomeshe watoto. Yeye atakupea kazi na kupatie maisha mazuri. Yeye atakupea kazi na maisha yako yawe mazuri. Lakini shetani atakutabisha tu, atakutumia tu. Wengine nikiwaangalia huwa wanatoa moshi kama tingatinga, wengine wakiwaangalia wanakula nyasi kama mbuzi, maana wao wamewekwa na shetani. Ni kweli wanang'ang'ana, mtu anaenda anafanya kazi anapata 1,000, lakini asubuhi anakula mandazi na surua. Asubuhi ikiamka anakula mandazi na surua. Na ni kweli shetani amempea kazi, lakini vyakula amemnyima. Hawezi angaa kanunua tanda kitu kizuri, nyama anaionea kwa TV, hana afya mzuri, maisha yake yamezorota. Nimekuja kukuambia, wengine unajiangalia unasema umejitosheleza, lakini bado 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 bado, zingatia moyo wako, zingatia moyo wako, zingatia moyo wako. Na maandiko yangu inaniambia wakati alipozingatia moyo wake alifanya maamuzi, na utakapozingatia moyo wako na wewe utafanya maamuzi, na utakapofanya maamuzi Yesu na yeye atakuja. Anasema njooni yote msumbukao kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Anasema njoo leo, wakati wa kuokoka, kuokoka ni leo. Wale waliokudanganya wakakuambia tuingie mtaani, utaenenda kwa mtaa, lakini hauna maisha. Unakuta kijana mdogo anakaa kama mzee wa miaka 50, maana ametumikishwa na shetani, maana amelishwa vitu na vinakaa vya nguruwe. Maisha yake anakaa ananuka kama nguruwe, ni kwa ajili anaishi maisha ya nguruwe. Nataka nikuambie leo, kuna Yesu mwana wa Daudi ambaye tumekuja kumkiri hapa, ambaye tumekuja kunena juu yake. Yesu ndiye anakubadilisha. Yesu ametubadilisha. Sisi hatukuwa watu wa kutamanika, hatukujulikana, tulionewa wakati tulikuwa wadogo, lakini tulipojiunganisha na yeye, leo hii Mungu ametutengeneza, tunatamanika, tunasikiwa, tunajetwa, watu wanakuja kwetu wanauliza tufanye vipi? Si kwa vile tulivyokuwa wazuri, lakini ni kwa ajili ya Mungu ametutengeneza. Hata wewe anaweza kukutengeneza, anaweza badilisha maisha yako. Zingatia moyo wako, zingatia moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yangu inaniambia wakati alipofanya maamuzi akasema, narudi kwa baba, nitamwambia baba, mimi sistahili kuwa mwanao, hata nimekosa mbele zako, nimekosa mbele za mbingu, mimi nataka niwe mtumwa tu katika makazi yako. Alipoenda, maandiko inaniambia baba yake akaangalia kwa mbali, akaona kuna mtu anakuja, kuna mtu anakuja mwembamba, kuna mtu anakuja akigoga kama anaanguka, kuna mtu anakuja na nguo zilizoraruka. Akaona kuna mtu anakuja, alikuwa mweupe, sasa ni mweusi, lakini nikiangalia kwa mbali ninaona ni mwanangu, ninaona ni mtoto wangu. Maandiko yangu inaniambia baba yake akamulaki, akambusu, akamkaribisha. Hivyo ndivyo Yesu atakavyokukaribisha, hivyo ndivyo Yesu atakavyokukaribisha. Hata kama wewe umekosa. Haleluya.
Haleluya, haleluya. Yule kijana akamwambia babake, mimi namuona akipiga magoti akimwambia baba, nimekosa, sistahili kuwa mwanao, nastahili kuwa mtumwa. Baba, nimekosa. Lakini baba akasema, inuka, simama, maana leo kuna karamu yako, maana umekuja, maana ulikuwa umepotea na sasa umerudi, ulikuwa umekufa lakini leo umefufuka. Maandiko yangu yananiambia alipokuwa mahali pale, maandiko yananiambia babake akabadilisha ile siku ile ikawa siku ya karamu, wakasherekea, watu wakaitwa, wakawa na shangwe na nderemo, wakawa mahali pale. Kuna kitu moja kilifanyika, na hicho ndicho nataka kumaliza nacho. Maandiko yangu inaniambia Mavazi yake yakabadilishwa, akapewa mavazi mengine.
Inasemaje?
Haleluya! Kuna mavazi utapewa, mavazi utapewa wakati utakuja.
Ndio. Ndio.
Kuna mavazi mapya ambao utapewa. Haleluya! Maandiko inaniambia akapewa mavazi mengine mapya, akatoka na ile ambayo ilikuwa inanuka kunguruwe, ikatupwa katika dustbin, akavalishwa mavazi mapya.
Inasemaje?
Mimi namuona akivaa shati mzuri, namuona akivaa tauza mzuri, namuona akivaa viatu vizuri. Hata maandiko inasema, Akawekwa pete ishara ya maagano, akawekwa pete ishara ya maagano yake na baba yake.
Inasemaje?
Utakapokuja, utakapoingia katika ufalme huu, Mungu atafanya maagano na wewe ambayo haitabadilika. Wanadamu wanaweza badilisha, lakini maagano ya Bwana haiwezi badilika, haiwezi badilika. Yeye ni yule jana na leo na milele. Tunamhubiri leo, yeye Eliya walihubiri, yeye Musa walienenda naye, yeye aliwaokoa wana wa Israeli, yeye yule aliyekuwa wakati ule, yeye tunayemhubiri leo. Maandiko inaniambia Yesu alipokuwa hapa akimaliza kazi akasema, enendeni ulimwenguni mote mkafanye watu kwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba, na Mwana.
Kwa jina la Baba Na Mwana.
Ndiyo maana tuko hapa. Ndio. Kamalizia akasema, mimi Mungu, Yesu akasema, nitakuwa pamoja nanyi hata mwisho wa dahari. Mimi ninajua Yesu yuko hapa, anasema tazama mahali palipo wawili ama watatu, yuko mahali pale, yuko hapa, ni kwa ajili yako. Unaweza ukatuangalia ukaona kamutu kamevaa white, lakini kamejaa Yesu. Hiyo karibia tu hapo, fanya mapatano yako na Yesu, na yeye abadilisha maisha yako, yeye atakutengenezea njia, yeye atakubadilishia njia. Haleluya, haleluya, haleluya. Yule kijana, Bwana Yesu asifiwe. Yule kijana aliporudi kwa babake, maisha yake yalibadilika. Hivyo ndivyo yako itakavyobadilika leo. Fanya maamuzi yako. Ninajua kuna kitu moja ninajua, watu wote wamejua Injili, watu wengi wamejua Injili, wengine hata wanaisoma, lakini kuna kitu hawajaelewa, Hawajafanya maamuzi.
Hawajaelewa. Hawajafanya.
Wengine wanajua, wengine wanaendaga kanisani, wengine wanapeleka baba bibi zao, wengine wanapeleka bwana zao, wengine wanapeleka watoto wao, wengine wamejenga kanisa imejengwa kwao, wengine wana brother ambao ni mchungaji, wengine wana dada mchungaji, lakini wao wenyewe hawajafanya mapatano.
Wanajua.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kuhubiri Yesu.
Ambaye maandiko inasema Ufunuo, inasema palionekana katika kiti cha enzi pakiwa na kitabu kilichokuwa na mihuri saba, na hapakuwa na mtu anaweza ifungua.
Inasemaje?
Yeah. Maandiko yangu inaniambia Kile kitabu kilichokuwa mahali pale, mtumishi wa Mungu Yohana akaangalia, akasikia, kuna mtu aliye na uwezo wa kuvunja mihuri yote saba wala kuitazama, lakini sauti ingine ikamwambia, usihofu wewe, usijali, usiogope, maana
Inasemaje? Akasikia. Ikasemaje? Usijali. Usiogope. Maana Kuna mmoja.
kuna mmoja, kuna mmoja, Simba wa Yuda, kuna mmoja Yesu wa kabila ya Yuda, mwenyewe
Kuna mmoja. Simba wa Yuda. Kabila la Yuda. Amen.
wa kuvunja mihuri yote saba.
Amen.
Unaweza kuwa unasema wewe hakuna mtu anaweza kuombea. Yawezekana unasema mimi hakuna mtu anaweza niwekea mikono. Hatuhitaji tukuwekee mikono, lakini kuna baba mmoja, kuna jamaa mmoja ambaye tunamhubiri leo, ambaye ni Yesu. Yeye aliye na uwezo wa kuvunja mihuri saba hata yako, hata kama ni nani, hata kama yako ni nani, atavunja. Haijalishi, haijalishi, yeye atavunja. Patia maisha yako, mwambie niko hapa, nakuhitaji leo, Nakuhitaji leo, Nakuhitaji leo, Haleluya, haleluya.
Niko hapa. Nakuhitaji leo. Nakuhitaji leo. Nakuhitaji leo.
Kuna kitu kimoja,
Ndio.
kuna kitu kimoja kinanifurahisha ya kwamba ati yule kijana akazingatia moyo wake, akaanalyze, akakaa, akajiweka kwa mkutano, akafikiria, akawaza, akasema mimi ninakaa kama masikini, mimi ninakaa hapa ninatabika, mimi ninakaa hapa ninapata shida, mimi nakaa hapa ninateswa, Mimi ninakaa hapa ninaonewa, Ninakaa hapa nasengenywa, Mimi ninakaa hapa watu wananitusi, Watu wananiona si kitu kizuri, watu wananitema mate, mimi ninakaa hapa, Nina mtu, Nina baba, nina baba, Nina baba, Tajiri, tajiri, Nina baba, tajiri, Haleluya.
Akawaza. Ninateswa. Ninaonewa. Nasengenywa. Watu wananitusi. Ninakaa hapa. Nina mtu. Nina baba. Nina baba. Ndio. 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 Amen.
Akazingatia moyo wake, akafanya maamuzi yake, akarudi kwa baba yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo nataka nikwambie, fanya tu maamuzi yako, Zingatia moyo wako, hebu angalia maisha yako, ile unaishi leo ni vile ulikuwa kweli, ni vile ulikuwa mwanzo, Pengine ulikuwa umeokoka, lakini ukarudi nyuma, ukafurahisha na mali za dunia, ukaona watu ni wazuri.
Usemaje? Maamuzi leo. Ndio. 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 Ndio.
Kuna mtu mmoja nilisikia akisema ati wale wanawake wanakaa peke yao, ati nyumba zao niko smart. Haleluya!
Amen.
Ati wale masingo, wale masingo, ati wao wana nyumba smart. Haleluya!
Amen.
Ni kwa muda tu, ni kwa muda kidogo. Tabu inapoingia, njaa inapoingia kwa mji, njaa, njaa itakapoingia, ile mali zote zinaenda, zile mali zote zinaenda, zile mali zote zinaenda. Lakini ukiwa umejiunganisha na Yesu, yeye ni baba wayajane, yeye ni baba wa wajane, wayatima. Oh, jiunganisha naye leo, maana yeye atatembea na wewe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usidanganywe, usidanganyike duniani hii.
Usidanganywe. Ndio. Ndio.
Tazama mwili huu, unataka mambo ya dunia hii, lakini wewe mwenyewe fanya maamuzi yako, zingatia moyo wako, Angalia wewe ambaye unasema umeokoka, lakini njia zako sio nzuri.
Tazama. Amen. Maamuzi leo. Zingatia. Angalia.
Tazama maandiko inasema, Shikilia ulicho nacho, maana Yesu aja upesi kuwalipa kila mtu kadiri.
Inasemaje?
Oh! Atalipwa.
Asifiwe.
Amen.
Kile utendacho utalipwa.
Ehe.
Hatua ulichoenda nazo ukilihubiri neno la Bwana zitapimwa.
Ndio. Ehe. Ehe.
Machozi uliolia kwa ajili ya watu wa Mungu yatapimwa.
Ehe. Ehe. Ehe.
Matendo yako mazuri uliyoyatenda yataangaliwa.
Ehe. Ndio. Ndio.
Na ndiyo maana nasema hivyo.
Ndio.
Yawezekana ukasema ni maneno yangu.
Ndio.
Angalia wakati Musa, wakati Musa alisema na wakati Musa alikuwa anakufa, shetani alileta kiherehere, alileta kiherehere yake, akasema huyu ni wangu, akasema huyu ni wangu, naenda na yeye.
Angalia. Alisema. Ehe. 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 Ehe.
Mungu akamwambia, kama unasema ni kweli, maana mimi ni mwenye haki, wacha tuingie kwa kio, tuangalie matendo aliyoyatenda.
Akasemaje? Eh. Ehe. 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 Ehe.
Walipopima, Mungu akamteka.
Eh. Ehe.
Haleluya, akamchukua.
Amen. Ehe.
Walipopima, Mungu akaenda na yeye.
Ehe. Akaenda na yeye.
Haleluya.
Amen.
Iwa siku moja mapimo matendo yako yatapimwa na kiu.
Ehe. Ehe. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo ninaongelesha kila mmoja, hata yule ameokoka njia zake vizuri, yeye jua, nataka nikutangazie wewe ambao hujafanya maamuzi mazuri.
Ehe. Ehe. Eh. Ehe. Eh.
Yesu anasema kwamba hataki watu vuguvugu, ati wewe ni moto na ni baridi.
Eh. Eh.
Anataka kama ni moto kuwa moto, kama ni baridi kuwa baridi kabisa, maana anasema atawatema kwa midomo yake, mtaondoka kwake.
Ehe. Eh. Ehe. Eh. Ehe. Amen. Amen.
Haleluya! Kwa hivyo nataka kunena na wewe, nataka ninapoongea, naomba walio mbali waweze kukaribia hapa tunapomalizia, tuweze kuomba pamoja, tuweze kusemezana neno hili, maana ninajua ya kwamba kuna nguvu.
Amen. Ehe. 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 Wakaribie. Ehe. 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 Eh. Ehe.
Haleluya!
Amen.
Maandiko inasema, tazama jinsi ilivyo vyema watu wakikaa pamoja kwa umoja, ni kama mafuta mazuri kutoka ndevuni mwa Haruni hadi katika upinde wa vazi lake.
Inasemaje? Ehe. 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 Ehe.
Maana hapo, maana wapi?
Eh. Eh.
Hapa Mpeketoni.
Ehe.
Maana wapi?
Hapa Mpeketoni.
Hapa sokoni.
Ehe.
Maana wapi?
Hapa sokoni.
Hapa sokoni ndipo alipoamuru baraka, ndipo alipoamuru baraka.
Ehe. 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 Eh. Ehe.
Kwa hivyo naomba usonge, tuweze kuomba na wewe, tuweze kunena na wewe, maana najua Mungu ananena na maisha yako.
Ehe. Usonge. Unene nawe. Ehe. Ehe.
Wewe uko mbali, leo tuombe na wewe, Mungu ataweza kukubariki.
Ehe. Tuombe na wewe. Ehe.
Haleluya!
Amen.
Weza kusonga tu hapa, weza kusonga tu hapa, songa tu hapa tuweze kuomba.
Eh. Eh. Ehe.
Songa tunapomalizia.
Ehe.
Walio pande huu naomba tukosonge pande hii ili tukaweze kumalizia, tukaweze kufunga na maombi, tukaweze kuomba na mtu ambaye yuko na mahitaji, tukaweze kuomba na mtu ambaye amesema ya kwamba leo unataka kufanya maamuzi mapya.
Ehe. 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 Eh. Ehe. Amen.
Leo umesema ya kwamba unataka kujiunganisha na Yesu.
Ndio. Amen.
Wewe uko hapo unasema ya kwamba Yesu njoo katika maisha yangu.
Ndio. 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 Yes.
Wewe unamwambia Yesu yuko hapa, anakukaribisha.
Yes. Yes. Ndio.
Yeye yuko hapa, yuko miongoni mwetu, yuko pamoja nasi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yeye ametutuma, yeye ametuambia tuje tukuhubiria habari njema.
Yes. Ndio. Eh.
Yeye ametuambia tuje tukuambie uweze kutubu, maana ufalme wake unakuja.
Ehe. Ehe. Ndio. Ehe. Ehe.
Yesu yu karibu kuja.
Ndio.
Tubu dhambi zako, mkubali yeye ili na yeye apate makao ndani yake, ili atakapoingia kwako atakaribisha na Baba na Roho Mtakatifu, wataingia kwako, watafanya makao ndani ya moyo wako.
Ndio. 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 Ehe. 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 Ndio. Ndio.
Kwa hivyo naomba tu uweze kusonga.
Eh.
Wewe uko mbali, njoo.
Karibia. Njoo.
Wewe uko huko, naomba tu. Kuna vijana, kuna wale ndugu zangu wako pale, naomba msonge tu hapa, songeni tu hapa.
Ndio. Yes.
Naomba nyinyi mkuja pande huu wa mbele, kujeni tu upande wa mbele tuweze kumalizia na maombi.
Ndio.
Najua kwamba na wewe uko hapo, fanya maamuzi tu yako, njoo, njoo tuombe pamoja na wewe. Watumishi wa Mungu wako hapa, watumishi wa Mungu wako hapa. Dakika chache tutakapokuwa tunaomba. Wewe endelea, naomba tu kufanya maamuzi. Njoo tu dakika 2, utakapoacha kibanda yako, Mungu atakubariki.
Yes.
Acha tu kibanda yako dakika 2, tuombe na wewe. Mwambie mwenzako akushikie.
Uje tu tuweze kusemezana, uweze kufunga nasi, natajua utabarikiwa na Mungu. Wakati ambapo watumishi wa Mungu watakapokuwa wanaendelea, wakati nyimbo za kuabudu zitakapokuwa zinaendelea, fanya tu maamuzi, njoo tuweze kusemezana neno la Bwana. Njoo tu tuweze kuomba pamoja na wewe. Naomba tu fanye tu, chukua hatua tu kuja hapa tuweze kuomba na wewe. Kuna mama naona wameniangalia, naomba tusonge tu hapa tuweze kuomba na wewe. Sisi hatuhubiri dini, hatuangalii kanisa hili, tunahubiri Kristo, ndiye ametuleta mahali hapa. Kwa hivyo nataka tu uweze kuchukua hatua yako, uweze kusonga hapa mbele, tukaweze kuomba pamoja nawe. Najua Mungu atakutembelea, maisha yako atabadilisha, nguvu zako.